Rohoni aliazimia kwamba nitamgusa nipone. Tazama imani imara, na mwili umtesao sana, akachechemea akamgusa. Imani ni silaha imara.
Galilaya kuna mwanamke alitokwa damu miaka 12, aliugua sana, aliumia sana. Matabibu walijitahidi sana, pia na wataalamu, alitoa vyote ili apone, ikashindikana. Aliposikia habari za Yesu, sheria za kumzuia kwenda kwa watu, akiwa hedhini alizivunja, akamwendea. Aliposikia habari za Yesu, sheria za kumzuia kwenda kwa watu, akiwa hedhini alizivunja, akamwendea. Rohoni.
Rohoni aliazimia kwamba nitamgusa nipone. Tazama imani imara, na mwili umtesao sana, akachechemea akamgusa. Imani ni silaha imara. Rohoni aliazimia kwamba nitamgusa nipone. Tazama imani imara, na mwili umtesao sana, akachechemea akamgusa. Imani ni silaha imara.
Tazama mwanamke kuingia kundini kwa kunyemelea ili wasimuone, kajiuliza afanyeje ili amfikie. Ivije nimwite asikie, nitume mitume, je wakubali Mafarisayo anisaidieje kumfikia?
Baada ya dukuduku nyingi, akatambua kuwa wokovu ni wa kwake tu, alimgusa mara akapona. Baada ya dukuduku nyingi, akatambua kuwa wokovu ni wa kwake tu, alimgusa mara akapona.
Okoka. Hata na Petro wanafunzi, naye hakujua siri ilivyo, siri muhimu sana na siku hizi. Kama tungalijua thamani ya siri ya huyo mwanamke, tungalitoka mbele yake Yesu pasipo dhambi. Kama tungalijua thamani ya siri ya huyo mwanamke, tungalitoka mbele yake Yesu pasipo dhambi.
Rohoni aliazimia kwamba nitamgusa nipone. Tazama, imani imara. Na mwili humtesao sana, akachechemea akamgusa. Imani ni silaha imara. Rohoni aliazimia